Liberia akaenda one term, Senegal akaenda one term, Botswana akaenda one term. Hapa Kenya pia ataenda one term. Mnakubaliana na hiyo? Sasa nataka kuambia watu wa Mumias na watu wa Kakamega, tukipatia Sifuna kuwa rais wa sita wa Kenya, lazima pia tuwapatie viongozi. MP akwe Linda Mwananchi, MCA Linda Mwananchi, Governor Khalwale Linda Mwananchi, Brian Linda Mwananchi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Watu wa Mumias mjambo, watu wa Mumias mjambo. Mimi Nami Wamboka, mbunge wa Bumula, mbunge wa Bumula, jirani yenyu kutoka hapa Bungoma. Bwana asifiwe. Nataka kwa mikono miwili tuambie Ruto bye bye. Kwa mikono yote miwili miwili, bye bye. Ruto bye bye. Ruto bye bye. DJ Spider, hakuna kitu bye bye hapo bwana.
DJ Spider, ongeza volume bana, it's time for liberation. Wakenya wameamua, Gen Z tumeamua.
Nataka bye bye, bye bye ya Ruto na mikono yote miwili. Bye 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 bye. Watu wetu wa Mumias, bawanga mriena, muli moyo, mulembe swa, mulembe mia, mulembe te. Sisi leo tumekuja hapa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita wa Kenya anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Watu wetu, 2022 Ruto alipokuwa anatembea hapa kutafuta kiti, alikuwa anatembea kwa mabodaboda akisema serikali ni ya bodaboda, ati bottom up. Akifika kwa mama mboga anasema mama mboga bottom up. Baada ya miaka 5 hakuna kitu yoyote Ruto amefanyia bodaboda, hakuna kitu yoyote Ruto amefanyia mama mboga. Sasa ameruka, Ruto amebadilika, anasema tunaenda Singapore. Semeni tawe, semeni tawe. Pili, iko viongozi wengine wetu, wabunge, ma MCA, wakati wananchi wanawalemea, anasema hapa juu niko na Sifuna, mimi mnichague tu kama mimi. Nawaomba watu wetu wa Mumias, nawaomba kwa unyenyekevu, majirani wangu wa Mumias, tunataka mkipatia Sifuna shati ambaye ni urais, lazima akuwe na longi ambaye ni gavana. Na nataka nimshukuru gavana Boni Khalwale Shindi Shindi ambaye amefanikisha mkutano huu. Wale ambao mnapenda Sifuna, lazima tumpatie gavana wa hapa Kakamega. Yule gavana hako atembee asitembee? Atembee asitembee? Pili, tuko na ndugu yetu Brian Lishenga ambaye amefanikisha pia huu mkutano. Mnamjua Brayo? Wangapi wanamjua Brayo? Wangapi wanamjua Brayo? Wangapi wanamjua Brayo? Mmeona Brayo? Tunamwombeni kwa unyenyekevu, kwa niaba ya Edwin Sifuna, mtupatie Brian Lishenga, mtupatie Boni Khalwale. Na wewe ndugu yangu Kileo, wewe ndugu yangu Kileo, wewe ndugu yangu Kileo, sisi hatuna shida na wewe, unajua tumeumia sana kama vijana, hatuna shida, lakini Sifuna akuwe na longi, akuwe na shati, hata ya ndani ikuwe Linda Mwananchi, sawa sivyo bwana? Hata ya ndani ikuwe nini? Hata ya ndani ikuwe nini? Kwa sababu sisi tuko na chama, tunakukaribisha wewe, ingia huko ndani mpangane. Lakini Khalwale, asante sana kwa hii mkutano bwana, asanteni sana watu wetu wa Kakamega.
Kuna ya kucharge. Imezima.
Unapendwa Kenya nzima, unapendwa, wanakupenda George, Boda wanakupenda, wafanyikazi wanakupenda, wafanyabiashara wanakupenda, wanataka watembee nawe.
Check, check.
Haya, watu wa Mumias, kwa hayo machache, nataka sasa niwaitie kiboko ya mtu anaitwa Moses Wetangula. Si mnajua yule spika anapigwa na wanawake? Yule ametufukuza sisi kwa makamati bunge. Yule alifukuza mimi, hata huyu Majimbo akafukuzwa. Huyo spika anapigwa na wanawake, si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kiboko yake anaitwa Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai. Makofi.
DJ, DJ, DJ. Bakozi ba Mumias mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Mimi ndio Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai. Mimi niko na swali moja watu ya Mumias. Swali ni moja. Swali ndio hii. Nyinyi mnajua ule mzee ambaye anatoka huku chini mwenye anafukuza huyu Mwami Sifuna kwa chama, mnamjua? Anaitwa nani? Oburu. Swali ndio hii sasa. Tukiita hapa saa hii Oburu, tukuchukue nyumba mbili, moja tuweke hapo na ingine tuweke hapo, na tuchukue warembo wawili tuweke kwa hiyo nyumba, tuweke kwa hiyo nyumba. Nyumba moja tuweke Sifuna, mwingine tuweke Oburu. Nani anatingiza blanketi? Harambee! Harambee! Wewe Sifuna, wewe Sifuna, hii mwili yako imetosha kulala kwa kitanda ya State House.
Watanifinya makende.
Mwisho, mwisho, harambee! Harambee! Wale wazee ambaye tunatoa State House, wale wenye tuko tunaenda kutoa State House, wasituandikie sisi vile tutaongoza Kenya hii. Hata mimi nikioa bibi, nikitongoza msichana mrembo, nikapeleka kwa nyumba, akaingia mpaka kwa kitanda.